Karibuni wote kwa Kweli Kweli Ministry, na hii sehemu yetu inaitwa Kupata Majibu. Utaona ni mimi peke yangu leo kwa sababu tulikuwa na swali ya mtu mmoja online Jumapili, na huyu mtu anaitwa Elia Molel, na swali lake aliuliza kueleza yeye mambo ya ubatizo. So alitaka kujua gani ni mzuri kufanya ubatizo kwa maji mengi au kwa kikombe, na bila shaka watu wengi wako na hii swali, lakini sisi tunataka kuwa watu wa neno la Mungu kwa ibada yetu. Kila kitu kanisani tunafanya, tunataka itoke kutoka neno la Mungu, si kwa desturi ya binadamu au kwa mtu mwingine. Sisi tunataka kujua Yesu alifanya namna gani, neno la Mungu inasemaje. So sasa hii mambo ya ubatizo, nataka sisi kusoma mistari chache na ni mahali nne, lakini ya kwanza tunataka kusoma kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 3 na 4. Paulo anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Na sasa hapa Paulo anajaribu kutuonyesha ni kama sisi tumekufa pamoja na Yesu Kristo. Hii maisha yetu ya zamani imewekwa kaburini. Na sasa wakati unawekwa kaburini, unalala ndani, ni kama unaingia kaburini. Lakini anaendelea kusema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tunende katika upya wa uzima. Sasa ubatizo ni hii picture ya kuonyesha sisi tumekufa pamoja na Yesu, tunaingia maji, tunaingia kabisa majini. Alafu wakati tunatoka ni kama tumefufuka, kama picture ya Yesu Kristo, tunatoka na maisha mpya. Si maisha ya zamani ilikufa, imewekwa kwa kaburini, imeingia majini. Wakati sisi tunatoka tuko na maisha mpya. Lakini pia tuko na mahali ingine, kitabu cha Matendo. Enda kitabu cha Matendo mlango wa 8 mstari wa 36, na ni kuhusu Filipo. Na inasema kwa mstari wa 36, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Halafu ukiendelea kwa mstari wa 38 hata 39, akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Alafu tunaona mstari wa 39 ni muhimu sana. Kisha walipopanda kutoka majini. So sasa hata kwa Filipo tunaona wakati alifanya ubatizo waliingia majini, kwa sababu inasema wakati alitoka majini, bila shaka alikuwa chini ya maji. Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Hii ni picture mzini, ni mfano mzini kwetu wa Kristo. Tunataka kufanya kama walitenda kwa Agano Jipya, kwa kanisa ya kwanza, sisi tunafuata mfano yao. Na tunaona hapa hata Filipo amebatiza watu namna hiyo. Pia tuko na kitabu cha Yohana, na ni mistari mengi leo, lakini sitaki ninyi kusikia maneno yangu, nataka ninyi kusikia maneno ya Mungu. Na kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 23, Yohana naye alikuwa akabatiza huko Ainoni karibu na Salimu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Sasa ni muhimu sana, maji ilikuwa kitu ngumu kupata siku zile. Lakini hata tunaona Yohana alitaka kuwa karibu maji mengi sana. Inasema nini? Maji tele. Hii ni mahali Yohana alibatiza watu kwa sababu maji ilikuwa mengi na wanaweza kuingia. Ikiwa ni kikombe, wanaweza kupata kikombe ya maji mahali mengi na wanaweza kumwaga juu. Lakini tunaona tena kwa mitume na watu wa Biblia wamefanya maji mengi, wameingia maji. Alafu kwa mwisho ni kitabu cha Mathayo. Na hii ni muhimu sana kwa sababu nafikiri kila mtu atakubaliana, sisi tunataka kufuata mfano ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaona hapa kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 19, pole 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa. So hapa tuko na Yesu mwenyewe. Yohana alibatiza Yesu mwenyewe. Inasema akapanda kutoka majini. Sasa hata Bwana wetu Yesu Kristo wakati alifanya ubatizo, alibatizwa, tunaona aliingia majini. Yohana aliweka yeye chini ya maji kwa sababu inasema mara akapanda kutoka majini. Ni mistari mingine tunaweza kuangalia, lakini sitaki kutoa masaa mengi hapa kwa hii. Lakini pia ni muhimu kushika ubatizo si kitu cha kuleta wokovu. Ubatizo ni ishara kwamba umetubu kwa dhambi zako na umeweka imani yako katika Yesu Kristo. Na hii ishara si kwako, si kwa Wakristo, ni kwa wasioamini ambao wamejua wewe kabla Yesu Kristo. Wamejua maisha yako kabla umeweka imani yako katika Yesu. Wamejua wewe ulikuwa namna gani. Na sasa wewe unataka kusimama mbele ya watu wote na unataka kusema nimeokoka. Mimi nimeweka imani yangu katika Yesu Kristo. Nimetubu kwa dhambi zangu. Hakuna njia nyingine kufika mbinguni, ni Yesu peke yake. Alafu watu wanaona hii ishara kufanya ubatizo. Na ni kama wewe umeweka maisha yako pamoja na kifo cha Yesu kwa kaburi, unaingia maji, na wakati unatoka ni kama umefufuka na maisha upya. So sasa natumaini sana imetoa jibu. Unajua jibu kama hii ni fupi, lakini unaweza kuendelea kwa Jumapili 3 4 kuongea kuhusu ubatizo. Lakini nilitaka nyinyi kupata kutoka neno la Mungu mifano mingi ya kwa nini ama kwa sababu gani sisi tunafanya ubatizo, kuweka hawa ndani, kuzamisha watu ndani ya maji. Asanteni sana, na ikiwa uko na maswali lingine, tafadhali unaweza kucomment below na kuuliza, na nitajaribu sana kutoa majibu kwenu. Asanteni sana na Mungu akubariki.